Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya ukijiandaa kufanya maandamano mara mbili kwa wiki kuanzia wiki ijayo, Rais William Ruto amewaonya kuwa serikali yake haitaruhusu mtu yoyote kuenda kinyume na katiba.
Congratulations. God bless you and God bless Kenya. Asante sana.
Rais William Ruto akisema kuwa kamwe hataruhusu kiongozi yoyote kuandaa maandamano yanayoweza kuathiri uchumi wa Kenya kwa manufaa ya kibinafsi.
Through the rule of law, the government will take robust measures to honor and respect the rights of all and demonstrate that no one is above the law by decisively combating impunity, lawlessness and disorder.
Rais akisema kuwa jukumu lake kuu ni kuhakikisha kuwa Wakenya na makampuni ya kitaifa yanayofanya kazi nchini wanapata mazingira bora ya kuendesha biashara zao.
We have a duty to ensure that every worker and every hustler from Mama Mboga, MSME to the global multinational corporation operating in Kenya enjoy a conducive environment to pursue their goals unhindered. There is no reason whatsoever for anyone to stand in the way of free enterprise, disrupt business, or sabotage economic activity, or work as economic terrorists for personal selfish interest.
Haya yakijiri, wanaazimio la Umoja One Kenya kwa upande wao wamewasilisha notisi ya kuandaa maandamano kwa kamanda wa polisi wa Nairobi Adamson Bungei.
We are not doing this because you require the permit from the police officers for you to hold demonstrations in this country. This is a right given to every Kenyan under the Constitution. And even the fact if you are not able to serve a notice, it does not take away your right to demonstrate.
The Council of the Azimio met and decided that we will continue with demonstrations next week on Monday and Thursday.
Rais William Ruto alizungumza haya katika soko la hisa la Nairobi.